Mimi naitwa Askofu Bensoni Bagonza wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe, mkoani Kagera. Kwanza migongano katika siasa, tunaposoma sayansi ya siasa ni kwamba migongano ni sehemu muhimu ya hicho kitu kinachoitwa siasa. Siasa zikikosa migongano sio siasa, ni kitu kingine. Kwa hiyo kitu kinachotawala katika kiini cha maisha ya siasa ni mgongano wa mawazo, mgongano wa maoni. Ndio maana tunawataka wanasiasa wetu na viongozi na watawala wetu wawe wavumilivu wa maoni tofauti. Huwezi kuongoza watu ambao wanakuwa na mtizamo mmoja tu. Siasa ni mgongano wa mawazo na maoni. Napenda nitofautiane kidogo na baadhi ya watu kuhusiana na mgongano unaoitwa wa mihimili. Tunalo bunge, tunayo serikali, lakini kinachoonekana hapa ni kama si bunge na serikali wametofautiana. Kinachoonekana hapa ni kama spika na rais. Na hili nalisema kwa tahadhari kubwa, kwa sababu wako wengi ambao wamejifunza siasa kama civics, sio sayansi ya siasa, uraia. Wanafikiri serikali maana yake ni rais, na wako wanaofikiri rais maana yake ni serikali. Hapana, hivi kuna wakati ni kitu kimoja, lakini kuna wakati ni vitu viwili tofauti. Presidency, yani taasisi ya urais, inaweza kuwa tofauti na serikali kwa nyakati fulani fulani. Halikadhalika spika, si wakati wote kwamba spika ndilo bunge, hapana. Kuna wakati spika anasimama kama spika, sio kwamba anazungumzia mawazo ya bunge. Tukifanya hivyo tutakuwa tunakosea sana. Kwa hiyo spika akiiba, tuseme bunge limeiba. Rais akiiba, tuseme serikali imeiba. Kuna hicho kitu kinaitwa vicarious liability. Kwa hiyo tunahitaji kuwa uangalifu. Wakati mwingine unakuwa ni mgongano wa watendaji. Kwa hiyo lakini labda huo mjadala tungeuacha kwa siku nyingine. Kilichotokea sasa, kinachoonekana kutawala mawazo na mijadala katika jamii kwa sasa, kwamba muhimili wa bunge umehitirafiana na muhimili wa serikali, ikapelekea spika wa bunge la jamhuri kujiuzulu. Chanzo chake nilivyoona na kinavyoonekana kwa juu, hata kama mimi sikiamini sana, ni matamshi aliyoyasema spika katika moja ya hadhara zisizo rasmi. Alitoa maoni yake kuhusiana na trendi ya nchi katika uchukuaji wa mikopo, basi ikasababisha mjadala. Na Mheshimiwa Rais juzi wakati akipokea taarifa ya utekelezaji wa fedha za mkopo, akatumia fursa hiyo kujibu na kutoa ufafanuzi jinsi mkopo ulivyokwenda. Sasa kilichotokea hapo ni mtiririko wa watu kusimama na kusema spika ajiuzuru, ajiuzuru, ajiuzuru. Ameshinikizwa, akashinikizwa we mpaka akajiuzuru. Mimi naelekea kutoamini kwamba sababu ni matamshi yale ya spika, kwa sababu hata rais wakati anajibu hakumwambia spika jiuzuru, hakumwambia spika jiuzuru. Nalazimika kujiongeza na kuamini ziko sababu nyingine ambazo hatuambiwi na pengine hatutaambiwa. Tutambue kwamba mwaka huu uliokwisha taifa letu lilipata msiba mkubwa wa kuondokewa na mkuu wa nchi kwa ghafla.
Na kuondoka kwa mkuu wa nchi sio jambo dogo, linaleta tetemeko. Linaleta tetemeko katika misingi ya nchi na utawala wake, na ninaamini bado kuna tetemeko la mwanya ulioachwa na kifo cha mkuu wa nchi mwezi wa 3 mwaka jana. Inawezekana misuguano tunayoiona inaweza kuwa ni sehemu ya msiba tulioupata kama taifa. Katika habari ya uhuru wa maoni, mimi sijui mipaka ya maoni, siamini katika mipaka ya kutoa maoni, siamini. Ninawashangaa watu wanaoweka ukisha uhuru ukisha uwekea mipaka, kwangu unakuwa ni utumwa mtakatifu fulani hivi. Kwa hiyo mimi sitaki kujikita huko, ila ninafikiri kinacholeta shida hapa ni kwamba tuna spika ambaye anatoka katika chama cha siasa kinachoongozwa na rais. Kwa kimsingi hawa ni watu, ni kitu kimoja. Wanategemewa wazungumze lugha moja katika masuala ya msingi. Sasa kitendo cha spika kutoa maoni yake yanayopingana na maoni ya chama chake na viongozi wa chama chake, nadhani ndicho kilicholeta shida. Lakini otherwise mimi nafikiri spika kama spika ana uhuru wa kutoa maoni yake mahali popote na wakati wowote. Anachoweza kuwa alikosea ni kwamba alisahau kwamba yeye ni mwanachama wa chama cha ambacho kinaongozwa na rais. Sasa haya mambo yalitakiwa yaende kumalizwa kichama, lakini tatizo wakayamwaga hadharani, na sasa wengine tukafaidi kwa njia hiyo, na wengine wakachochea kuni, wengine wakamwaga petroli humo, wengine tayari bunge letu na maisha ya siasa ya taifa letu tangu mwaka 92 yameonjeshwa uwepo wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo watu wanakaa, wanaona watu wanaorumbana, wanaamua wenyewe nani yuko sahihi, nani hayuko sahihi. Kitendo cha kuvidhibiti vyama vya upinzani visifanye kazi zake za kisiasa kilitengeneza wapinzani ndani ya chama kinachotawala. Kwa hiyo wale sasa, nafikiri Mheshimiwa Rais pia alilisema kwamba sasa utapingwa na mashati ya kijani. Kwa hiyo wamejitengeneza wapinzani ndani ya chama kinachotawala kuziba mwanya ulioachwa na vyama vya upinzani. Kwa hiyo hii mimi naikubali. Hii naikubali. Kwa hiyo kimsingi pale aliposimama spika aliongea kama kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni badala ya kuongea kama spika. Kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni yuko jela, yuko mahabusu. Kwa hiyo akaibuka mwingine ambaye ni Ndugai. Watu wamesema mengi kuhusu ule msamaha na wengine wanasema alikosea sana kwenda kuomba radhi. Mimi nina mawili katika swala la kuomba radhi. Ninaangalia alisema nini, alisema lini. Pili, alichukua muda gani mpaka aje kuomba radhi. Inaonekana kuna mambo yaliyotokea hapa katikati. Na nilidhani pia kama mtu mzima, kabla ya kuja kuomba radhi hadharani, angekwenda akamwona Mheshimiwa Rais. Kama alijisikia kweli kutoka ndani, kama hakushinikizwa, alitakiwa aende amwone Mheshimiwa Rais faragani, amwombe radhi. Akitoka huko ndio aje kutuambia sisi sasa, sisi wachochezi wa huku mitaani, aje kutuambia bwana, nyinyi mnachochea bure, mimi nimeshatengeneza mambo na Mheshimiwa Rais. Lakini sasa yeye alianzia hadharani na ule watu wame question mpaka msamaha wenyewe waliouomba, huku nyinyi watu wa habari mnapenda kuchochea mambo kwamba nyinyi mlikata vipande mkarusha sehemu, alafu anaomba radhi. Sasa kama ukuyasema, kwani uombe radhi? Kama kusema kwani aombe radhi? Kama nyinyi ndio mlikwenda mkakata vipande mkarusha kwa makusudi yenu, sasa yeye anaomba radhi ya nini? Unaona bwana? Ya, nadhani kuna alikosea methodology.
Ukishakuwa kiongozi, mojawapo ya haki unazopata ni kulalamikiwa, sio kulalamika. Kwa hiyo ukiwa kiongozi unapoteza haki ya kulalamika. Unamlalamikia nani? Wewe ndiye mtatuzi wa matatizo. Kwa hiyo haki ya kulalamika unaipoteza, ila unapata haki ya kudumu ya kulalamikiwa. Wewe daima utalalamikiwa. Kwa hiyo mimi sikuona kama kulikuwa na sababu ya spika kulalamika wakati mikopo yote ama inapita bungeni au inapita kwenye Chama cha Mapinduzi ambako yeye ni mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo kwa nini alalamike? Na rais alienda kukopa baada ya kuona kuna hitaji. Kwa hiyo amekuwa kiongozi, anajaribu kutatua tatizo, whether ni vibaya au ni vizuri, lakini amekwenda, ameamua kuchukua hatua ya kukopa ili kutatua nini? Matatizo. Sasa hii ya kujibu, mimi nisingesema alikuja makusudi kujibu. Alikuwa anapokea ripoti ya mkopo aliouleta ukagawika mikoani, wametekeleza, sasa wanamletea ripoti. Kwa hiyo akatumia fursa hiyo kuelezea jinsi alivyogawa zile fedha. Kwa hiyo akawa kama anamjibu spika. Lakini principle yangu niliyoiweka pale, principle number 1, ukiwa kiongozi huna haki ya kulalamika. Kimsingi inabidi muhimili wa bunge sasa uchukue mchakato wa kuongoza mabadiliko mpaka apatikane spika mpya. Spika aliyejiuzuru ameandika barua, lakini nilivyokuwa naangalia ni kama ameandika tofauti na inavyotakiwa kikatiba. Katiba inataja katika ibara ya 149 kwamba spika anaweza kujiuzuru kwa kumwandikia katibu wa bunge barua, taarifa ya kujiuzuru. Na katika ibara ya 159 katibu wa bunge ndiye anatakiwa tangaze nafasi iko wazi ili mchakato wa kumpata spika mwingine uweze kuanza. Na mchakato unaanza kwa maana ya kutangazia umma kwamba nafasi iko wazi. Ili kuwa spika si lazima uwe mwanachama wa chama chochote. Unaweza ukatoka kwenye chama au mtu huru. Kwa hiyo akishatangaza kwamba nafasi iko wazi, inabidi vyama, taasisi, watu binafsi, watu huru wafuate mchakato ule, wachukue fomu, wajaze. Wale wanaohitaji kupitishwa na vyama vyao wapitishwe, halafu wagombee, waruhusiwe kupiga kampeni mbele ya wabunge, halafu uchaguzi upatikane, spika apatikane na kuapishwa. Na kwa mjibu wa katiba au kwa mjibu wa taratibu na mazoea na utamaduni, mila na desturi za mabunge ya Commonwealth, inabidi apatikane mbunge mzoefu, mzee kuliko wote katika masuala ya kibunge, aongoze mchakato ule wakati wa uchaguzi wa spika mpaka kuapishwa kwa spika mpya. Kwa hiyo, lakini sasa nimesikia, nimesoma kwamba huyu spika aliyejiuzuru amemwandikia barua katibu mkuu wa chama chake, akatoa nakala kwa katibu wa bunge. Sasa wanasheria huwa wanapenda kuzua mambo. Wanaweza kuzua jambo wakasema spika huyu hajajiuzuru kwa sababu ameandika mahali pasipo husika. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tuna maspika wawili wala. Katibu wa bunge anaweza amepokea nakala akatangaza nafasi iko wazi, watu wakachukua fomu ili apatikane spika, na spika akapatikana, lakini kumbe na wazamani bado yupo kwa sababu alijiuzuru kwa mahali pasipo husika.
Pasipo stahili.
Tukajikuta tuna maspika wawili kwa wakati mmoja.
Labda kwa sababu aliaminiwa na chama na kupelekwa kwenda kugombea spika pale.
Basi angemwandikia katibu wa bunge akatoa nakala kwa chama, sio kukiandikia chama na kutoa nakala kwa katibu wa bunge.
Katibu wa chama, katibu wa bunge wamethibitisha kwamba wamepokea taarifa.
Sawa, kuthibitishwa hakuondoi zile technicalities za kisheria, nani mwandikiwa na nani mnakiliwa. Ni maoni yangu, lakini ningetamani Ningetamani, na nimeliandika mara kadhaa, mara nyingi, labda niliseme tena, ningetamani Mheshimiwa Rais angepata ujasiri wa najua ni jasiri, lakini hili nalolisema linahitaji ujasiri wa kipekee, kwamba atambue kumekuwa na mikwaruzano katika taifa letu katika kipindi cha miaka 5-6 iliyopita. Kuna watu wana majeraha, kuna watu wamejeruhiwa, taifa limegawanyika, limegawanyika kiitikadi, limegawanyika kimtizamo, limegawanyika kimaslahi, limegawanyika kiuchumi. Kiangalia sisi tunaokaa vijijini huku kwenye uchumi wa maparachichi na maharage, hali za uchumi za watu wetu ziko taabani kabisa, ziko taabani kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais angepata ujasiri wa kusema taifa nililete pamoja. Taifa liletwe pamoja, watu wapumue, wateme nyongo, yawepo mapatano na mapatanisho, ili kwa njia hiyo watu wapone na tuweze kwenda mbele vizuri. Kufunika vidonda tu, baadhi ya vidonda vitanuka. Baadhi ya vidonda vitanuka. Kwa hiyo kwa mfano madai ya katiba mpya, madai ya katiba mpya kila yanaposemwa kuna watu wanafikiri katiba mpya ni ya watu fulani ndio wanaitaka, kwa hiyo tuikatae kwa sababu ni wao wanaoitaka. Lakini mimi nikitazama naona wanaoikataa katiba mpya actually ndio wenye manufaa nayo kuliko hata wale wanaoidai. Nani alitegemea Ndugai kwamba hata anaweza kulazimika kujiuzulu? Si ndiye alikuwa mstari wa mbele kukataa katiba mpya? Katiba mpya inayodaiwa inaweka uhuru wa mihimili. Kama kungekuwa na uhuru wa muhimili, Ndugai angeweza kujitetea, angeweza kutetewa. Lakini chini ya mfumo wa sasa ambapo una mihimili mitatu iliyojificha ndani ya muhimili mmoja kwa sababu ya chama tawala, hakuwa na mtetezi, amepigwa mpaka na ndugu zake akina Kibajaji. Unaona bwana. Kwa hiyo taifa letu lina nyufa ndani yake zinahitaji kuzibwa, na tufike mahali tukubaliane kwamba tusiruhusu hali hii ijitokeze tena. Taifa letu lilijikuta limetekwa na mfumo fulani, hatujui uliingiaje, ukafunika kila kitu, hakuna anayeruhusiwa kukohoa. Spika anaitwa, anaambiwa fukuza wabunge, wakija huku nje na mimi nitawakamata niwapige. Kwa ina maana uhuru wa bunge haupo. Mahakama inaambiwa kwamba amueni kesi, hela mtakazozipata nitawapatia ili muweze kufanya kazi zenu. Kwa hiyo mambo yalikwenda isivyo, kuna majeraha mengi ambayo yanahitaji kuponyeshwa, na nadhani kuongoza taifa lililogawanyika ni kazi kubwa. Namhurumia sana Mheshimiwa Rais. Nchi kukopa ni jambo la kawaida. Nchi nyingi zinakopa, nchi zote zinakopa. Nadhani tunachohitaji kuzungumza ni mnakopa kwa ajili ya kazi gani na uwezo wenu wa kulipa. Na katika uwezo wa kulipa, mimi ningependa tuangalie mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, kizazi kipya, fedha zinazokopwa sasa, wanaokopa sio watakaolipa, mtalipa nyinyi. Mnahusika vipi katika kufanya maamuzi ya tukope? Yaani mimi hapa na umri wangu naelekea kustaafu, nachukua mikopo mikubwa sana, watakuja kulipa wanangu, lakini hawakuhusika katika kufanya maamuzi ya twende kukopa. Kwa ningetamani tuwe na democratic Atmosphere, mazingira mazuri ya kidemokrasia yanayowaruhusu nyinyi akina Ramadhani, kizazi kipya, kushiriki katika maamuzi ya kuchukua hiyo mikopo, kwa sababu ni nyinyi mtakao lipa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ningesema ulipaji na urejeshaji wa mikopo hiyo usiathiri kwa sehemu kubwa utoaji wa huduma za kijamii katika nchi, kwamba tutakapolazimika tunakusanya kodi badala ya kupeleka elimu, kupeleka dawa hospitalini, tunalazimika kulipa deni. Kwa hiyo ina maana wagonjwa wetu wasipate dawa, watoto wetu wasipate elimu, unaona, tusipate maji, tusipate huduma gani, barabara ziharibike zikose repair, kwa sababu hela yote tunayokusanya inatumika kufanya nini? Kwa hiyo sasa hilo linaleta swali la kwamba ile mikopo tunayokopa tuhakikishe tunaiwekeza katika sekta ambazo zitaongeza uzalishaji ili tuwe na uwezo wa kufanya nini? Wa kulipa ile mikopo. Sasa huo ndio mjadala unaotakiwa. Unaona, huo ndio mjadala unaotakiwa. Lakini habari ya kupiga mnada nadhani that was an overreach, ilikuwa ni hatua kubwa. Hakuna nchi inaweza kupigwa mnada. Itapigwa mnada haupigwi, ila sema tu inapata kibano cha ndani katika ulipaji wa yale madeni. Nadhani aliweka tu hilo kuchombeza, aliweka neno hilo kuchombeza kwa ajili ya kunogesha kila alichokuwa anakiongea.
Kuna jambo moja hapo, Baba Askofu asema nchi kupigwa mnada limeenda limetulia, tunasema wewe unasema ni kwamba alikuwa anachombeza. Tukiangalia serikali yetu ilipo, pale rais anapozungumzia kwamba anaenda jukwaani anajibu kwamba kuna watu nitawapunguza ambao hawaendani na mimi kwenye hii, tunafikiri ikoje? Alishaunda baraza la kwanza akachambua chambua watu wanaofaa, akakaa akasema sasa nitapunguza tena kuweka wengine ambao wataendana na mimi.
Mimi hilo ninamuunga mkono kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, katiba yetu ya sasa na mapungufu yake inamruhusu rais kufanya mabadiliko ya baraza la mawaziri wakati wowote anapopendwa bila kuhojiwa na mtu yeyote. Yeye ni kocha, kiingia akaona unazembea, hapati magoli anayohitaji, toka nje, anaingiza mwingine. Kwa hiyo katiba ya sasa inamruhusu na hakuna anayetakiwa kuhoji hilo. Sababu ya pili ni kwamba yeye aliingia kwa mujibu wa katiba. Nilitoa maoni wakati ule, ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 3 baada ya yeye kuapa, nikapendekeza na mwongozo niliouita mwongozo wa mpito, transitional wa mpito, kwa sikuwa na maana ya serikali ya mpito, hapana, mwongozo wa kumwezesha yeye kuingia. Nikawa nimependekeza kwamba asihamishe viapo, kwamba aliowakuta walete mafaili yao ya viapo kuonyesha kwamba wao walikwisha hapa kuwa mawaziri katika baraza lake. Mimi hilo nilikataa tangu day one anaingia ofisini. Nilikuwa nasema hata kama anawataka awateue upya, waape kwake. Kwa hiyo wakati wote nimeendelea kusisitiza kwamba Mheshimiwa Rais anahitaji kuanza upya kwa sababu ana ruhusa hiyo. Na naamini hata sasa tunapoongea, naamini anaendelea kulifikiria hilo. Anaruhusiwa kuanza upya ili kupata kiapo cha utii kutoka kwa kila aliyemteua, kuliko kuendelea na wale aliowakuta waliowapa kwa mwingine. Ukiangalia mwenendo wa Spika Ndugai tangu alipoingia na alivyofanya kazi kwa miaka 5 na rais aliyepita, ni kama tulikuwa hatuna spika, kwa sababu aliutelekeza muhimili mzima mikononi mwa urais. Kwa hiyo bunge lilikuwepo, lakini tulikuwa hatuna spika. Lakini pia kutokana na mgongano huu uliopelekea yeye kujiuzuru, kwa maoni yangu, sio kwa maoni ya wengi, kwa maoni yangu, tunaweza tukashtukia tumepata spika mzuri, lakini hatuna bunge. Kwa maana kwamba tuna bunge dhaifu, wabunge dhaifu, waoga waoga, wasio na uwezo wa kuikosoa serikali au kuisimamia, na bahati mbaya wote ni wa chama kimoja. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tuna spika mzuri lakini hana bunge. Kuna nguvu mbili kubwa. CCM ni chama kikubwa.
Wao wanakiita ni chama cha mfano barani Afrika. Kina nguvu kubwa, ni chama dola, sio chama cha siasa. CCM sio chama cha siasa, ni chama dola. Alafu na presidency, yani urais, taasisi ya urais ina nguvu nyingi kwa mujibu wa katiba yetu. Sasa kuna wengine wanaweza kusherekea kwamba ukubwa wa CCM ni mtaji kwa nchi. Kwa kilichotokea jana, kuwa na chama chenye nguvu namna hii ni hatari kwa nchi. Leo hii wamemfanyia hivi spika. Hebu fikiria siku wakiamua kumfanyia hivyo mwenyekiti wao itakuwaje? Kwa nguvu hizo hizo za chama tuliona UVCCM wanakuja, wanawake wanakuja juu, wabunge wanakuja juu, wenye viti wa mikoa wanazungumza, kila mtu anashinikiza, kila mtu anashinikiza, huyu anakuja na kuni anaweka, huyu anakuja na petroli anamwaga humo, huyu anakuja na chumvi anamwaga humo. Kwa hiyo hii nguvu hii ni nguvu ya uharibifu, hairuhusu maoni tofauti, hairuhusu watu kukaa kutafakari na kufanya maamuzi kwa njia yenye busara. Ndio maana yangu hiyo. Sasa imetumika hivyo kwa spika, kesho itatumika kwa jaji mkuu, kesho kutwa inaweza ikatumika kwa mwenyekiti mwenyewe, siku nyingine inaweza ikatumika kwa jambo jingine kwa sababu ya mihemko ya kiitikadi ambayo inaweza ikaleta uharibifu mkubwa sana kwa nchi. Katiba mpya inasaidia wote waliopo na wajao. Kuna wengine nilikuwa naongea na mwanasiasa mmoja akaniambia, unajua katiba mpya hii bwana ina jambo lake. Kuna watu wanatafuta madaraka, wanataka kutumia katiba mpya ili wapate nini? Madaraka. Na mimi nikamjibu nikasema kuna watu wako madarakani wanaogopa katiba mpya ili wasipoteze madaraka. Kwa hiyo swala la madaraka huwezi kuliepusha katika katiba mpya. Lakini tukishakubaliana kwamba katiba mpya ndiyo itoe madaraka na kuyagawa, ni jambo jema. Ubaya uko wapi? Linchi likubwa namna hii unataka litawaliwe na kundi dogo la watu kwa sababu ya kuogopa katiba mpya? Nafikiri amani ya kweli na endelevu ya nchi hii ni kugawana, kila mtu apate portion yake, halafu amani iwepo. Kipimo cha ukomavu katika uongozi akipimwi wakati wa raha. Ni wakati wa minyukano kama hii tunapopata fursa ya kumtambua nani kiongozi mkomavu, mwenye hekima, mstahimilivu. Ninamwombea Mheshimiwa Rais, jambo hili lililofanyika si dogo la kiongozi wa muhimili kujiuzulu, sio dogo. Na nilikuwa ninapitia historia ya marais wetu tangu baba wa taifa mpaka sasa. Hakuna rais aliyepita ambaye hakutikiswa, hakupita katika mtikisiko wa kuondokewa na kiongozi muhimu sana, katika serikali yetu. Wakati wa baba wa taifa tulikuwa na mtikisiko wa kuondoka kwa rais wa Zanzibar. Kwanza mmoja aliuawa, wa pili naye akatikiswa mpaka akajiuzuru kama huyu. Ilikuwa ni wakati wa baba wa taifa, akafiwa na waziri mkuu mwishoni kabisa mwa urais wake. Wakati wa Mzee Mwinyi kulikuwa na kamtikisiko pia kawaziri viongozi kule Zanzibar. Wakati wa Mkapa matikisiko yalikuwepo, lakini zaidi yalikuwa ya kiusalama. Sihitaji kusema zaidi. Wakati wa Kikwete alitikisika pale waziri wake mkuu alipolazimika kujiuzuru kwa mashinikizo kama haya. Wakati wa Rais Magufuli matikisiko yamekuwa mengi zaidi. Nafikiri chini ya utawala wake tumeona mabadiliko yasiyotarajiwa na ambayo kawaida katika urais hayategemewi yatokee mara kwa mara. Mara IGP, mara wakuu wawili wa TAKUKURU, mara mmoja wa usalama na kadhalika na kadhalika. Hayo hayakuwa matikisiko madogo, yalikuwa ni makubwa. Na sasa chini ya Mama Samia unaona spika kajiuzulu. Kwa hiyo ninataka tu kumhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba hili ni kubwa lakini sio jipya, yanatokea katika awamu tofauti tofauti. Na mara nyingi baada ya tetemeko la namna hii tunategemea akomae, aibuke kidedea akiwa mwenye nguvu na hekima kubwa zaidi, katika kuliongoza taifa. Kuongoza taifa sio mchezo mdogo, sio kazi ndogo. Inahitaji hekima, inahitaji ukomavu, inahitaji uvumilivu. Na kwa hiyo ni maoni yangu kwamba Mheshimiwa Rais, hili nalo litapita na litakuja jingine baadaye. Mwenyezi Mungu amsaidie ili aweze kustahimili haya yanayokuja.
Umemwambia.